Padri mmoja anaitwa Father Kigame. Nilikaa Nairobi miaka 8 katika masomo yangu na kufundisha kama part time lecturer pale pale Catholic University of Eastern Africa na kufundisha chuo kingine kishiriki cha Tangaza. Sasa yule padri akasema, naomba unisindikize kwenye yadi ya magari. Alitaka kununua gari. Basi tukaenda tukaanza kuyakagua magari. Tukaingia Nissan X-Trail, tukaliwasha, tukafungua boneti, lilikuwa linanukia upya. Tukaingia gari lingine Toyota Mark II, tukaliwasha, tukalifungua. Tukaingia gari lingine RAV4, tukaiwasha, tukaifungua. Tukaingia Toyota Progress, tukaingia Harrier, magari 17 tukayacheki ndani ya masaa 2. Baadaye nikamwambia padri, muda umeenda, naomba tuchague gari tununue twende. Akasema, Father Kamugisha, nikwambie ukweli, sina hata shilingi. Nikasema, padri, mbona tumepoteza muda? Akasema, hapana, leo nimekuja kumuonesha Mungu nia, nina nia ya kununua gari. Ninakuomba leo hii tangaza nia zako zote hapa kanisani. Tangaza nia, tangaza nia, tangaza nia. Na hata kama una kiwanja labda unapanga hujajenga nyumba yako, ukishatangaza nia, anza kutafuta kiwanja kilipo, hata kama hujawa na pesa. Wakati unahangaika kuzitafuta, nenda labda Kerege, nenda wapi, ulizia kama kuna viwanja vilivyopimwa. Wakikwambia kuna kiwanja, na wewe jipimie, angalia ni futi ngapi, upana na urefu, alafu muombe namba ya simu. Wakikuuliza mbona unafanya hivi, mwambie natangaza nia, nitakupigia baadaye. Tangaza nia, tangaza nia, tangaza nia, tangaza nia. Tumsifu Yesu Kristu. Kuna nguvu ya nia. Tangaza nia. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana, asanteni sana, asante sana.
Mungu akubariki sana Father Dr. Kamugisha. Simama kwa miguu yako, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya! Oh, Mungu amesema na mioyo yetu, na ninajua ya kwamba ninayo.